Tarehe 4 ilikuwa ni siku yetu ya upigaji wa kura za maoni. Sote tunatambua wilaya ya Mbulu ina majimbo mawili ya uchaguzi, jimbo la Mbulu mji na jimbo la Mbulu vijijini. Hata wakati na majira haya ya tarehe 5 uchaguzi tumemaliza jana kwa salama na amani. Katika maeneo yote kwa kushirikiana chama na serikali yake tuliweza kuliratibu zoezi vizuri sana. Kwa maana hiyo sasa, matokeo yatakayotolewa mahali hapa ni matokeo sahihi kabisa. Tumechambua kwa kina, tumeunganisha vizuri, na hatimaye sasa tungetamani kuona wagombea wetu ambao mlithubutu kugombea katika nafasi ya ubunge mpokee matokeo ambayo sisi tutayasoma leo. Mgombea Samuel Mariek katika kata zote 18 amepata kura 128. Mgombea Bahati Sule amepata kura 147 jimbo la vijijini. Mgombea Grace Saulo Mari amepata kura 1484. Mgombea Emmanuel Omba Inuas amepata kura 3165. Mgombea Festo Bangabayo amepata kura 5706. Haya ni matokeo ya kura za maoni yaliyopatikana siku ya jana. Ndugu viongozi, naenda jimbo la Mbulu vijijini mjini. Kadhalika wagombea walikuwa watano. Mgombea Emmanuel Malgwe ama alipata kura 34 kwa kata 17. Mgombea Andrea Sere alipata kura 447 na 6. Mgombea Batazari Safari Awe alipata kura 987. Mgombea Peter Martin Sure alipata kura 1435. Mgombea Zakaria Paulo Isai alipata kura 3516. Narudia, Zakaria Paulo Isai alipata kura 3516. Haya ndiyo majumuisho ya kura za maoni zilizopigwa jana, na tunao uhakika kupitia mawakala wetu jana wote tuliridhia ya kwamba matokeo yaliyoandikwa mahali hapa ni matokeo sahihi, na ndio maana mliweka mawakala katika kila eneo. Lakini zaidi ya yote, ofisi ya Chama cha Mapinduzi nawapongezeni wote wote mliothubutu kuchukua fomu na kugombea nafasi ya ubunge. Na katika kugombea nafasi hii tukubaliane kwamba hizi ni kura za maoni. Uchaguzi, kura za, vikao vinaendelea. Viko vikao ambavyo vitaanza leo kwa ngazi ya kata kwa nafasi za madiwani, lakini viko vikao vitakavyoendelea siku ya kesho tarehe 8 kwa maana ya nafasi za wabunge, wagombea ubunge, kadhalika tutawapelekea wenye mamlaka ili waweze kuona vinginevyo. Kwa maana hiyo sasa, mara baada ya kupokea matokeo ya jumla kwa wagombea wote, tunatamani kuendelea kukiheshimu Chama cha Mapinduzi kwa maana ya utulivu, wakati tukisubiri taratibu zingine ngazi ya juu kwa viongozi wenye mamlaka ya juu yetu.
Hakuna anayemzidi mwenzie akajiona yeye ana thamani kuliko mwingine, bali Mungu ndo anachagua viongozi. Amesema naam, nitakwenda na huyu, wakati mwingine nitakwenda na huyu. Kwa hiyo nyinyi ni familia moja Chama cha Mapinduzi.